Hello, mambo, uko poa, uko freshi kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Ikiwa ni tarehe 10 mwezi Disemba mwaka 2019, tarehe kama ya leo na mwezi kama huu miaka 25 iliyopita, na nazungumzia tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1994, alizaliwa Mnyamwezi wa watu, tunasema hivyo, mrembo kweli kweli, mama watoto wawili. Hapa nakuwa namzungumzia Bibie Hamisa Hassan Mobetto katika kata Igogo wilayani Nyamagana jijini Mwanza, ndipo alipozaliwa mrembo huyu kweli kweli, mtoto fulani wa kindakindaki, mtu mwenye vitu vyake bwana. Hamisa ana sifa nyingi, ukisema uanze kuzielezea unaweza ukashindwa. Sasa siku ya leo Hamisa ametimiza miaka 25 toka alipozaliwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando miaka hiyo ya zamani kweli kweli. Miaka 25 ni mingi, miaka 25 jamani. Amekula chumvi kidogo au tunasemaje? Sababu wengine hata huko hawajafika, si ndio? Kwa hiyo siku kama ya leo Hamisa anakuwa anasherehekea kutimiza miaka 25, lakini kubwa zaidi anasherehekea kutimiza miaka 25 akiwa ni mama wa watoto wawili. Kuna watu ambao wameshatimiza miaka mingi sana ya kumzidi, lakini Mwenyezi Mungu bado hajawajalia hata kupata watoto au kufikia hata mafanikio alionayo. Kwa hiyo yote ni yote, anapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu, na amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameonyesha leo kuwa na furaha sana katika maisha yao. Kwa hiyo sisi kupitia YouTube channel yetu tunamtakia kila la heri, tunamwombea heri kwa Mwenyezi Mungu akamjalie siha njema, umri huu alioutimiza siku ya leo basi ukawe ni umri wenye manufaa kwake na jamii inayomzunguka, kwa sababu kuna watu wanakuwepo wana mafanikio na nini, lakini hawanufaishi hata jamii yao ambayo inawazunguka kwa namna moja ama nyingine, kuweza kujitoa, kusaidia wasiojiweza, yani kufanya chochote kile ambacho tunasema kama vile ni kurudisha fadhila katika jamii ambayo imekufanya wewe umekuwa hapo. Kwa hiyo si tunamwombea, na katika mwaka wake huu mpya alioutimiza, basi aweze hata kaende kufanya mema ambayo ataweza kuwapendeza na wengine katika jamii. Lakini birthday zake amekuwa akizisherehekea kwa namna ya tofauti sana. Mara nyingi unakuta anaenda katika kituo cha kulelea watoto yatima, anaweza kapeleka misaada. Niliona mwaka jana alienda katika kituo cha kulelea watoto yatima, alitoa swadaka zile, na hata mwaka huu katika birthday za watoto wake amekuwa akifanya tofauti pia na miaka mingine. Unaona anaenda kwa watoto, anatoa swadaka, hivyo vitu kama hivyo. Kwenye birthday ya mtoto wake yule wa kike walienda kwenye kituo cha watoto yatima, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, wakapeleka swadaka, vitu wanakuwa wanatoa. Ni unajua kutoa wanasema ni misingi ya kupata. Unapokuwa ni mtu ambaye unatoa mara kwa mara, basi hata Mwenyezi Mungu anakujalia kingi zaidi. Wanasema anayetoa huwa anapewa zaidi kuliko wewe ambaye unataka kupokea tu kila siku. Hata katika maisha ya kawaida, angalia yule mtu ambaye kila siku anataka kupokea tu, ni ngumu kupata kingi, tofauti na yule ambaye anakuwa anatoa na kwa wengine. Ila unapotoa pia usiwe mtu wa kusema wenzako nimempa fulani, hivi inakuwa haipendezi. Sasa katika birthday ya Hamisa kuna watu wengi sana ambao wamejumuika naye. Watu wanasema kwamba Hamisa ni kipenzi cha watu. Mimi sijui kwa upande wako niambie, Hamisa ni kipenzi cha watu kweli au wanakuwa wanamsifia tu kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa? Watu wengi sana wameweza kumtakia heri, na mimi naona kama kipenzi cha watu kwa sababu followers milioni 5 si haba, si mchezo jamani. Followers milioni 5 ni wengi sana. Kuna watu wanatamani hata wafikishe hao followers milioni 5, lakini mpaka leo hawajaweza kuwafikisha. Kwa hiyo tuseme ni kweli Hamisa ni kipenzi cha watu. Watu mbalimbali wamejitokeza. Nikasema si mbaya nikija hapa pia kwa wewe ambaye ni mtazamaji wa YouTube channel yetu, lakini pia kwa namna moja ama nyingine ni shabiki wa Hamisa, unaweza ukamtakia heri katika siku yake hii ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 25, ukaandika chochote kile cha kumtakia heri. Lakini pia ukawa tu una ushauri wa kumpa Hamisa, una chochote cha kumwambia, aongeze kitu gani, apunguze kitu gani, vitu kama hivyo vinatakiwa pia. Hawa ni mastaa ambao muda mwingine wanakuwa wanalewa sifa kutokana na ule ustaa au ule umaarufu ambao wanaupata. Lakini kwa wewe kama shabiki na kipenzi chake unamfuatilia, hata kama hivyo tu sio shabiki yake sana, ila unaweza ukampa ushauri kwa namna moja ama nyingine kwamba mimi kwa upande wangu naona ungefanya hichi hichi ukaacha, kwa sababu umekuwa ukifanya vitu hivi na hivi havipendezi, vitu hivi na hivi vinakaa poa. Kwa namna moja ama nyingine wanapita katika YouTube channel zetu wanatazama, kwa hiyo ataweza kujiongeza. Sasa tukianza na yeye mwenyewe, namna ambavyo aliweza kujiposti, amepiga picha mpya. Watu wanasema kama amemwiga Zari, kwa sababu hii picha ya Hamisa nataka kufanana na picha za Zari za birthday ambazo alipiga. Kwa watu wanasema kwamba umeiga. Jamani, mambo ni mengi, muda hautoshi. Kupitia Instagram page yake aliposti picha moja alafu akaandika 25. Yes, miaka 25 akimaanisha. Watu mbalimbali wakaenda pale kumuwish birthday. Kuna mtu mwingine akamwambia hey birthday mnyama mkali kuliko wote mbugani. Kuna dada mmoja anaitwa Anita Fabiola, kama unakumbuka Anita Fabiola na Zari walirumbana kwenye ile grand finale ya Miss Uganda, akatupiana makaratasi jukwaani, mambo yakawa mengi kweli kweli. Yeye pia kumbe huwa ni rafiki wa Hamisa. Yeye pia amemuwish akamwambia hey birthday my beautiful baby I love you. Hamisa akaenda akamjibu thank you princess, nakupenda. Watu mbalimbali wakaenda pale wanadropisha komenti zao, hey birthday Misa jamani, kila la heri basi, umekuwa mami sijui nini na nini, miaka 25 si haba. So wishes zimekuwa nyingi sana. Lakini kwa upande wa mama yake, Mama Mobetto, kupitia Instagram page yake aliposti picha hiyo hiyo ambayo ameposti Hamisa, akasema mama yake na mama na kuombea kila siku mafanikio kwenye maisha yako na kupenda sana chuma, happy birthday my love. Akawa ameandika vile kwamba mama yake na mama, anapendaga kumtania, anasema mama yake na mama. Hamisa akaenda akamjibu, aye love you me my heart, akaweka kile emoji cha love na kupenda sana mimi moyo wangu. Lakini pia mama yake akuishia hapo, akarudi tena akaposti picha nyingine akaandika happy birthday mama yake na mama, akamtagi pale Hamisa Mobetto. Mtu mwingine ambaye aliweza kudropisha comment yake au kuweza kumposti kupitia Instagram page yake ni dada wa taifa. Huyu ni kipenzi cha Hamisa, anampenda Hamisa na wanapendana. Kuna muda walitofautiana, maneno yakawa mengi kule, wakatukanana mpaka wakafikia hatua mama Hamisa akaweza kumblock na wakarushiana maneno makali sana. Hapa nakuwa namzungumzia dada wa taifa Mange Kimambi. Mange na mama Hamisa kuna kipindi walizinguana hadi wakawa wanachambana Kikuria. Sasa Mange aliposti kipicha fulani cha Hamisa amenoga, mtoto mshepu wa Kinyamwezi. Unajua Wanyamwezi wanasema wana vitu vyao. Kabila zingine msichukie maneno ya watu. Sio tu unasemaga eti kwamba watu wa Tanga wanajua mapenzi sana, lakini wanaongoza kwa kuachwa. Kwa hiyo muda mwingine msinune. Akaandika hivi Mange Kimambi, happy birthday to my sweet little babe Misa, you have come a long way my love, me love you long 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 time. Alafu akaweka vile emoji vya love. Hamisa akaenda kajibu, I love you so much, sana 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 sana, da M, akimaanisha da Mange. Alafu akamtag pale akamwekea vile emoji vya love pia. Watu wakasema wow, siku hizi hamna malumbano sana, mmekuwa poa. Sisi tunafurahia pia kuona mkiwa hivyo. Lakini miongoni mwa watu wengine ambao walimuwish kuna Diva the Boss. Huyu ni mtangazaji kutoka Clouds Media Group. Yeye aliandika happy birthday to my baby, love you honey. Hamisa akaenda akamjibu asante mpenzi wangu. Kajala Frida ambaye anatumia hivyo, lakini yule yule Kajala Masanja ambaye tunamfahamu alibadilisha jina. Yeye alimposti akasema happy birthday mamake Paula, na kutakia maisha mema yenye baraka tele, tunakupenda sana. Akamtagi pale Hamisa. Lakini pia mtu mwingine ambaye aliweza kumuwish ni Haji Sunday Manara. Hizi ni japo kwa uchache, si zote ambazo nimeweza kuzichukua kule Instagram kwa sababu kuna watu wengi sana. Haji Sunday Manara, huyu ni ofisa habari wa klabu ya Simba Sports Club, mzungu bwana Haji Manara. Yeye ni rafiki sana wa Hamisa. Aliposti picha nyingi kama 9 hivi ambazo zote amepiga na Hamisa. Akasema kwamba mtu wangu, swaiba wangu, rafiki yangu, mdogo wangu, dada yangu, mpenzi wangu, unajua vile ninavyomisi vicheko vyako. Busy na mziki nowadays, but still wewe ni mtu tunaenda sawa always. Nikwambie kitu, I can't wait birthday party. Sijui nikupe range au out. Siku njema kwako dia. Kuna mtu mwingine akanambia Haji jamani una vituko, watoka pale unacheka. Mtu mwingine ambaye alimuishi ni Batul Actress, huyu ni rafiki yake, lakini hapa katikati urafiki wao ulionekana kama vile umeenda kombo baada ya kuto kuonekana kama hapo karibu sana kama ilivyokuwa zamani, na badala yake Batuli akaanza kuonekana akiwa karibu sana na Sengo Matilda Welu Sengo Biamina, ndio akaonekana kuwa naye karibu sana, na stories zilikuja nyingi, watu wanasema kwamba Batuli na Hamisa wametofautiana kwa sababu Hamisa ni nyakunyaku, alimnyakua bwana wa Batuli. Mimi nikasema kwa nini, mbona unaleta maneno? Lakini ni taarifa ambazo hazikuwa na uhakika, ndio maana hatukuweza kukuletea moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu, kwa sababu ni zile za kudokoa dokoa. Tuko tukasema tukipata taarifa kamili tutakuletea, ila hizo ni miongoni mwa dondoo ambazo zimekuwa zikisemekana sana kwamba urafiki wao ulivunjwa baada ya Hamisa kubeba bwana wa Batuli. Sasa Batuli yeye aliposti picha wakiwa na Hamisa, alafu akaandika, micha wangu bode kinanda wangu nakupenda sana, I wish for you on your birthday, whatever you ask may you receive, whatever you seek may you find, whatever you wish may it be fulfilled on your birthday. Always happy birthday, maji safi na salama, happy birthday Hamisa Mobetto. Mama yake Hamisa akaenda akamjibu pale, tuli wangu, thank you. Kwa hiyo watu mbalimbali wakawa wanadropisha comment pale nini. Hao ni miongoni mwa watu ambao wamemuisha Hamisa. Mimi nimechukua japo kwa uchache, lakini birthday yake imetrend sana kule Instagram. Mtu mwingine ambaye alileta maneno ni Frank Knows. Huyu ni mmiliki wa duka moja la viatu pale Dar es Salaam, ana Arusha, ana Dodoma, ana Mwanza. Ni kaka yake na Whozu ambaye wanamiliki Whozu kupitia Too Much Money. Aliposti picha ya Hamisa akaandika happy birthday shemeji, akamtagi pale Hamisa. Hamisa akaenda kajibu asante shemeji yangu. Maswali yanakuja, je, huu shemeji uko vipi? Hapa ndipo ambapo watu wanamsogeza karibu kabisa Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ni rafiki yake na Frank Knows, lakini pia inasemekana ndiye bwana wa Hamisa kwa sasa. Kwa hiyo ndio maana akamuishi happy Birthday shemeji. Kwa hiyo Hamisa naye akamjibu asante shemeji yangu. Kwa moja kwa moja inaonekana ule ukaribu wa nani wa Hamisa, Fred Vunjabei pamoja na Frank Knows kuna kitu katikati. Kidhahiri amethibitisha. Haya, sisi yetu macho, acha tuone birthday party itakuwaje Hamisa. Hatosita kukujuza kuletea matukio mbalimbali kama ambavyo unajua ni miongoni mwa watu ambao hawanaga show mbovu. Sasa tutajionea mengi, acha tusubiri itakuwaje. Ila wewe kama shabiki kipenzi wa Hamisa, mfuatiliaji wa muziki wa Hamisa, mfuatiliaji wa ujasiriamali na biashara mbalimbali za Hamisa, kwenye uigizaji, kwenye nini, umekuwa ukimsupport kwa namna moja ama nyingine kupitia kazi zake zote ambazo anafanya. Unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia una kipi cha kusema katika hilo, kwa sababu wewe kama shabiki unamtakia heri Hamisa katika siku yake ya kuzaliwa, lakini una ushauri gani wa kuweza kumpa kama shabiki yake, mtu ambaye unamfuatilia? Ni kitu gani ambacho unatamani kwa mwaka mpya ambao anaenda kuanza, ambao ameuanza leo wa miaka 25, aongeze kitu gani katika karia yake ya muziki, uigizaji au maisha yake kwa ujumla, lakini pia apunguze kitu gani ambacho unaona kama kinakuboa. Nataka nijue kitu gani ambacho kinakuboa kwa Hamisa na kitu gani ambacho unakipenda kwa Hamisa. Kwa upande wa WCB kule, upande wa mashemeji, mawifi, mama mkwe na baba wa mtoto wameuchuna mpaka sasa hivi hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumuwish birthday. Si Esma, si Mama Dangote, si Diamond Platnumz, si Queen Darleen, si nani, hakuna hata mmoja ambaye ameweza kumtakia heri. Sasa kiukweli jamani, unaona ni vizuri wa kumkalia kimya hivyo? Mbona yeye wagana wa wish kisirisiri? Bye bwana, mimi naitwa Fatma, kwa heri.